Aliniumiza. Mimi nikifa huyu mtoto atakuwa chizi, atakuwa ombaomba. Njoo uone, sogea hapa. Unaone vidonge vyote vinakuja ni pressure kwa ajili ya mtoto. Ni mtoto nimemzaa mimi mwenyewe, lakini ameniumiza. Akasema inawezekana unielewe. Akafungua blouse yake, akatoa ziwa lake, akafungua kifua chake, akafungua pota hapa. Akasema unaona hii ni nini? Nikashtuka. Mama, mbona nionyesha vitu vya ajabu? Akasema huu weusi unaouona hapa uko ndani. Hapa ni peusi, peusi. Yaani unamuona hadi ngozi yake imesinyaa. Peusi. Akaniambia huu weusi unaouona uko ndani. Nilikuwa na haraka siku ile. Nilikuwa nakimbizana kupanda gari la kuja Dar. Ikabidi nikae nimwambie nipe kiti nikae. Hapa pana kazi kubwa ya kufanya. Nikaanza kumwambia, wewe ni mtoto ulimzaa mwenyewe. Haijalishi anavuta bangi, anavuta sigara. Mwachie Mungu hiyo kazi. Hii sio kazi yako. Umefanya kazi yako, imetosha. Mwachie mwenye kazi aendeleze kazi. Utaumia bure, utakufa mapema. Acha Mungu ashughulike naye. Weka kwenye nafasi yako. Nitawezaje mimi? Ni mtoto huyu nimemzaa, nakuta bangi mfukoni mwake. Nikamwambia nisikilize vizuri, mwacha zipige anavyojua yeye, mwacha puliza anavyojua yeye. Hebu relax kuanzia leo, hebu furahi kuanzia leo. Sawa baba, nimekuelewa. Nikamwambia umenielewa? Unaniruhusu nifungue mlango nitoke? Umenielewa kweli? Akasema nimekuelewa. Utafanya hivi? Akasema nitafanya hivi. Nikamwambia kuanzia leo usishughulike na huyo mtoto. Hata majirani akikwambia navuta bangi pale, jifanye kama hujasikia, endelea na kazi yako. Mshtakie Mungu. Hivi ninavyoongea nimeambiwa ameokoka yule mtoto.
Amina, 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 amina.
Amina. Wakati mwingine mwache Mungu afanye kazi yake.
Yes. Amina.
Wewe achilia moyo wako.
Yeah.
Kuwa huru moyoni mwako.
Amina.
Kuwa na furaha moyoni mwako.
Yes.
Haijalishi watu wanakusema nini.
Yes.
Haijalishi wanakuzungumzia nini.
Yes.
Haijalishi umesikia mtu anakuambia mabaya kuhusu mke wako ama mume wako.
Yes.
Wewe endelea kumpenda tu.
Amina.
Kazi yako ni kumpenda tu.
Amina.
Kazi yako ni kumpenda tu.
Amina.
Ubarikiwe sana, sema amina.
Amina.
Kupenda.
Yes.
Mengine yaache.
Amina.
Mengine yaache aende.
Amina.
Ukiyakalisha moyoni mwako, yatakuumiza, yatakujeruhi, yatakuharibia maisha yako.
Yes. Ndio. Ndio.
Mhubiri anasema hakuna jambo zuri nilionalo katika maisha na majira yote kupita kufurahi na kutenda mema. Hakuna kupita kufurahi na kutenda mema, maadamu anaishi, maadamu unaishi, kuwa huru moyoni mwako. Acha kukaa na vitu vibaya moyoni, vinakusizia, vinakuharibia moyo, vinakuharibia hadi kazi zako. Hata kama una mwiba, unajua kuna vitu vingine unaweza ukaoa mwiba au kuolewa na mwiba, unaelewa? Unakaa kwenye kiti nywi, unakaa kwenye nywi. Paulo anasema alikaa na mwiba miaka mingapi? Amsomagi Biblia? Mwiba amekaa nao. Sasa miaka mingapi amekaa na mwiba? Sema amekaa na mwiba muda wote. Akikaa nywi, akikaa nyua, akikaa nyua, lakini hakutoka kwenye system yake. Aliendelea na system yake. Na mimi leo nakuombea, endelea kumwabudu Mungu wako.
Yes. Yes.
Endelea kumpenda Mungu wako.
Amina.
Endelea kuwa na amani moyoni mwako.
Amina.
Endelea kuwa na amani moyoni mwako. Endelea kufurahia ibada zako.
Amina.
Endelea kupenda watu wako.
Yes.
Sio kazi yako kuangalia mabaya.
Utakasa moyo, utakasa mwili, uosha mwili, uosha roho, uosha nafsi.
Amen.
Rehema na kweli.
Yes.
Rehema kweli ni kifutio kikubwa sana cha utakaso, ni chombo kikubwa sana cha utakaso. Usimwache rehema aende zake, usimwache kweli, kwa sababu kweli, Biblia inakwambia ukijua kweli utawekwa huru kweli
Kweli.
Ili uwe huru inabidi uwe na kweli ndani yako, uijue kweli, utakuwa huru. Sio amen? Mimi namuomba Mungu sana siku zote niwe ni mtu nasema kweli, nisiseme uongo, niseme kweli siku zote. Haijalishi inanigharimu kwa namna gani, niseme kweli siku zote. Kweli ina tabia ya kumweka mtu huru. Kweli ina tabia ya mtu anakuwa na amani, anakuwa yuko huru. Uongo unamkosesha mtu amani, unamnyima mtu furaha. Uongo unakuharibia, unakuwa ni mtu wa vifungo. Ukiwa muongo muongo, vifungo havitakosekana. Mwangalie mwenza, ukiwa mwambie, ukiwa muongo vifungo havitakaa kwako, havitakosa kwako. Wewe ulikuwa wapi? Baba, nilikuwa hapo Peluni hapo. Kumbe ulikuwa Kibuguni. Kumbe ulikuwa Tandale. Kumbe ulikuwa Mbagala. Wewe umetoka? Nilikuwa nacheza tu hapo nyuma, nilikuwa hapo nyuma. Ulisikia tena naita? Ila sikukusikia kama naita. Kwa muda ule nimeita hujanisikia. Baba, hivi nilitoka kidogo mara moja nilikuwa pale. Hautakuwa ukosi mapepo. Mtu muongo akosi mapepo. Akosi vifungo. Akosi kamba. Akosi katani. Baba, nilikuwepo lakini hakuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amen. Sema amen. Sema amina upone kwa jina la Yesu.
Amina.
Sema amina ukombolewe kwa jina la Yesu.
Amina.
Sema amina utakasike kwa jina la Yesu.
Amina.
Sema amina uoshwe kwa damu ya Yesu kwa jina la Yesu.
Amina.
Sema amina ukutane na muujiza wako.
Amina.
Sema amina uinuliwe.
Amina.
Sema amina uongezeke.
Amina.
Sema amina upokee kibali. Timotheo wa pili 2:21 inazungumzia habari za kujitenga na mabaya.
Yes.
Ili usakafishe, usafishwe.
Amen. Amen.
Kadri unapochukua hatua ya kujitenga na vitu visivyofaa, ndivyo ambavyo kibali kwako kinaongezeka, kinakukaribia.
Amina.
Muonekano wa kiungu na binadamu unakukaribia. Kadri ambavyo unaendelea kuvisogelea vitu vibaya, kuviweka vitu vibaya kipaumbele, ndivyo ambavyo ubaya unakukaribia. Sema amen.
Amina.
Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna mtu ananielewa vizuri?
Amina.
Kuna mtu ananipata vizuri?
Amina.
Soma.
Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 21 na kuendelea.
Anasemaje?
Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao,
Ikumbe kujitenga na wabaya ni mojawapo ya kujitakasa. Usiwakumbatie wabaya, unachafuka pamoja na wao, unaharibikiwa pamoja na wao. Unapojitenga na watu wenye vinywa vibaya, maneno mabaya, tabia mbaya, roho mbaya, wenye hila, manake unajisafisha wewe.
Yes. Yes. Amen.
Unapowasogelea watu wabaya, ndio mashosti wako, marafiki zako, unajichafua wewe.
Yes. Amen.
Mwambie mwenzako ukuwa hivi. Mgeukie mwambie ukuwa hivi. Mwambie ulikuwa na furaha kweli kweli. Mwambie nani rafiki yako? Nani yupo karibu na wewe? Mwambie huyo ndio shida. Ukimwona mtu amebadilika roho yake, amebadilika tabia, ujue kuna mtu aliye mbaya ameambatana naye.
Amina.
Ogopa sana uwe na rafiki mbaya.
Chafu. Wanatoka kanisani na ibada ilikuwa nzuri. Akamwambia, yaani mimi kuna vitu sivielewi. Sielewi kabisa. Jamani mimi nasema ibada ilikuwa nzuri. Huyu tena anasema mimi sielewi. Unajua wewe umeambatana na mtu mchafu. Tegemea na wewe kuwa nani?
Mchafu.
Chafu. Mtu mwenye akili anapoona mabaya hujitenga nayo. Mtu mpumbavu anapoona mabaya huyasogelea.
Amen.
Mtu mwenye akili anapoona mabaya hujitenga nayo, hujiepusha nayo, ili asije akazulika pamoja na hayo mabaya.
Amen. Yes.
Lakini mtu mpumbavu huyasogelea, hutega sikio, hufuatilia, ili na yeye aharibike pamoja na hayo mabaya. Si naongea na mtu?
Amina.
Mtikize mwenzako mwambie jitenge na mabaya.
Jitenge na mabaya.
Ndipo utakuwa safi.
Ndipo utakuwa safi.
Utakuwa safi uingiapo na utokapo.
Utakuwa safi uingiapo na utokapo.
Utakuwa safi mjini na mashambani.
Utakuwa safi mjini na mashambani.
Utakuwa safi katika mawindo yako.
Utakuwa safi katika mawindo.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Amina.
Anasemaje?
Basi ikiwa mtu hajitenga kwa kujitenga nao, Amejitakasa kwa kujitenga nao,
Basi mtu amefanyaje? Amejitakasa kwa kujitenga na hao,
atakuwa chombo cha kupata heshima.
Atakuwa chombo cha kupata nini?
cha kupata Heshima.
Kuna watu wanakuharibia heshima yako.
Amen.
Kuna wakati mwingine nikiona mtu anaharibika natamani nilie. Jitenge na watu wabaya. Unahitaji heshima? Jitenge na watu wabaya ili uwe chombo cha heshima. Mngejua vile ninavyowawazia nyinyi, mtaka mfike wapi? Nawazia mema. Natamani hata kesho papande kilia, wote tukaingie kwa Baba.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sitamani kumwona mtu akipata shida. Sitamani. Jana mtumishi Mgogo kana niuliza, anasema mtumishi, hivi yule binti yako yule mwana maombi yule yupo kanisani? Bado. Nikamwambia yule mwana maombi yule anapiga maombi yule binti. Nikamwambia yeye yupo. Nikamwambia yeye ndo kazi yake hiyo. Kivipi? Nikamwambia hiyo ndo kazi yake. Yeye ni mtu wa maombi, ndo maisha yake. Sio yeye tu, walikuwa na wengine ameolewa, wengine ameoa. Kwa wengine ni chuo. Ambatana na watu ambao watakuwa sababu ya wewe kupiga hatua kwa jina la Yesu.
Yes.
Ambatana na watu ambao watakuwa sababu ya wewe kuongezeka.
Amina.
Usiambatane na watu ambao watakuwa sababu ya wewe kurudi nyuma kiroho. Wafuate watu ambao watakuwa sababu ya wewe kutembea na Mungu. Si naongea na mtu?
Amen.
Achana na marafiki wabaya, wataharibu moyo wako. Misali sio ni sababu ya kuambia mazungumzo mabaya uharibu nini? Uharibu tabia. Tabia yako ikishaharibika, maana yake wewe ndio umeharibika. Hata wale kukuona watasema nalo hili. Nataka uwe chombo cha heshima kwa jina la Yesu aliye hai.
Amina.
Nataka uwe chombo cha heshima kwa jina la Yesu aliye hai.
Amina.
Nakutangazia uwe chombo cha heshima kwa jina la Yesu.
Yes.
Nasema uwe chombo cha heshima kwa jina la Yesu.
Amina.
Nasema uwe chombo cha heshima kwa jina la Yesu.
Amina.
Uwe chombo cha heshima kazini kwako.
Amina.
Uwe chombo cha heshima ofisini kwako.
Amina.
Uwe chombo cha heshima ya familia yako.
Amina.
Mungu wangu awe Mungu wako. Mungu wangu awe Mungu wako. Anavyonipigania mimi, akupigania na wewe.
Amen. Amen.
Ndio.
Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 33 anasema, msidanganyike,
Ndio. Anasemaje? Msidanganyike.
mazungumzo mabaya
Mazungumzo mabaya
Huharibu tabia njema.
Huharibu tabia njema. Mtu anakuwa na tabia chafu chafu. Mwambie mwenzako, ukiona mtu ana tabia chafu chafu, juaga na mazungumzo mabaya. Mazungumzo mabaya huharibu nini?
Tabia njema.
Vile vikao vya pembeni pembeni. Unajua, unaelewa, unajua, unajua. Inaharibu tabia njema.
Amen.
Kuna mtu ananielewa ninachokisema?
Amen.
Kuna mtu ananipata ninachokisema? Eleweni ninachokiongea. Unakuwa mchafu pamoja na wachafu.
Yes.
Unakuwa mchafu pamoja na Zaburi anasema usikae barazani pamoja nini?
wachafu. Mizaa.
Mizaa. Siku moja nilienda Ilala. Nilipofika Ilala, miaka hiyo bwana ilikuwa kituko kweli. 2014. Sema amen. Nilipofika pale Ilala, kuna jamaa mmoja amevaa kanzu refu, afu mtu mzima ni mzee, ana videvu hapo. Ametoka kuswali. Sema amen.
Amen.
Ametoka kuswali, tumaji tule bado tuko hapo. Amen.
Amen.
Amefika pale akaanza mizaa michafu ambayo hapa siwezi kuongea, tuna watoto. Nijikuta nimekasirika. Ukiniuliza kwa nini nilikasirika, sikukasirika kwa sababu ya mizaa yake ile alikuwa anaifanya. Nilikasirika kwa sababu ya umri wake alionao na ile mizaa anayoifanya moja. Cha pili nilikasirika ametoka kumuomba Mungu kusali, alafu ametoka ibada yake bado haijaisha hata kuisha, maana yake bado tumaji leo tupo bado, alafu mambo anayoyafanya hayaendani. Nijikuta nimetoka pale, yani nilikasirika kweli, yani utafikiri tu amenisema vibaya. Sipendi mizaa ya kipuzi.
Amen.
Inaharibu, inapoteza heshima yako. Siku moja nilikuwa nimepanga hapo mbele hapo. Tulikuwa karibu na wanangu hapa. Kwa na wanangu hapa tulikuwa tunakaa nyumba moja. So wewe wao chumba hicho, ni vyumba hivyo. Sema amen.
Amen.
Siku moja natoka nje, nafungua tu geti, geti letu lilikuwa la mabati. Nafungua tu geti. Mzee mmoja, mtu mzima ameinama hadi chini. Kabinti kama amepita mbele yake. Akaenda kashika kalio, binti yangu. Nikamwangalia. Ni mzee mjinga. Chizi huyu mzee. Mpaka nikaingia nikamwambia mama, huyu mzee huyu vipi huyu mama? Akasema huyu mzee ndivyo alivyo. Iliniumiza sana. Mtu mzima akashika makalio ya mabinti hawa, binti. Hivi kweli inaingia akilini? Kuna baadhi ya mizaa vijana msikubali kuwa navyo. Inaharibu heshima zenu. Yes. Unakuwa kibinti kidogo kama kinakusahau. Kinakupuuza. Hata chati unachati na kibinti kidogo. Kibinti kama hivyo unachati nacho. Wewe mtu mzima. Nakuona, Uko? Uko vizuri? Huyu binti akikuheshimu nibadilishe jina. Kama nilikuwa nakuamkia shikamoo. Atauliza, mtumishi hali? Kwa sababu ulianzisha wewe. Kuna neno vizuri?
Amina.
Sema amen.
Amina.
Binti, Usishangae binti naye kesho amekwambia, niambie mzee. Mambo. Wewe binti una heshima, sio hana heshima, wewe ndio umekosa nini? Heshima. Tabia mbaya. Mazungumzo mabaya.
Zaburi 1.
Mizaa inaharibu tabia.
Amen.
Soma Zaburi hiyo.
Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza anasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki.
Heri mtu yule asiyeenda pamoja na watu ambao
Kusimama katika njia ya
Anayeharibu ibada yako usiende pamoja naye.
Amen.
Ulikuwa na ibada nzuri, ulikuwa unafurahia ibada, umekutana mtu anaharibu moyo wako kirahisi. Afu nasema nimepata rafiki wa rafiki mchawi. Ulikuwa na amani kanisani, ulikuwa na furaha kanisani, ulikuwa unajiachilia kanisani, ulikuwa unajitoa kanisani, ulikuwa na mwamko kanisani, umeambatana tu na mtu, ibada inakufa. Heri mtu yule asiyeambatana na watu wenye mashauri machafu,
Wala hakusimama katika njia ya wakosaji.
wala akusimama katika njia na kuombea usionekane ukisimama katika njia ya wakosaji kwa jina la Yesu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu ananielewa vizuri?
Amen.
Kuna mtu ananipata vizuri?
Amina.
Ufunuo 3:18 anasema inabidi usafishwe. Kuna watu wengine wanatakasika au wanatakaswa kwa moto,
Amen.
kwa mifungo, kwa ibada nzito nzito.
Amen.
Hebu sema hii. Ukifaulu mifungo, ukifaulu mafungo, utapiga hatua mpaka utajua niambie. Aka kaoga mifungo kanakimbia mbio, alafu kanasema mimi maombi siwezaji. Utajua kwani kuingilia rohoni, kama uwezaji hautaweza. Utajua uwezaji ama unaweza. Kuna vitu vingine haviondoki mpaka moto.
Amen.
Kuna vitu vingine havitakasiki mpaka moto.
Yes.
Usikimbie moto.
Amen.
Moto una tabia ya kukusafisha. Sema Ufunuo ngapi?
Amen.
3 ngapi?
18 anasema.
Utasoma kwa muda wako, nimeshaisoma tayari.
Amen.
Kwa kuna kuoshwa kwa moto, kuna kusafishwa kwa moto.
Yes.
Usikimbie maombi. Usiwe mtu akimbia maombi. Kuna vitu kwako havitaondoka mpaka hayo maombi usike. Usiache maombi yale ya saa 2, wahi kimbilia mimi. Kuna vitu vingine bila maombi, ila toka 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 toka, hakuna kuenda. Kuna roho zingine hazifi bila hiyo maombi. Jana tumefanya ibada. Kuna mtumishi ananifuata. Anasema mtumishi, ndio nini sasa? Kuhusu nini? Ndio nini ibada imeisha hivi? Nikamwambia ndio imeisha. Mtumishi, ndio nini sasa? Natembea kidogo mwingine ananifuata. Wewe mtumishi, ndio nini sasa? Kuhusu nini? Mimi sijaelewa, mimi mwenyewe sijaelewa. Wote sijaelewa, ndio imeisha. Kwa nini? Sasa mtumishi, tupige fire. Maombi mazito. Kuna watu na maroho.
Yes.
Kuna watu na vifungo.
Yes.
Kuna watu na makomeo.
Yes.
Kuna watu na majeneza.
Ndio.
Hawezi kuvunjika majeneza bila moto.
Amina.
Kuna watu roho zao za vyuma. Kuna watu wana mioyo ya vyuma. Utahubiri mpaka parapanda inalia, habadiliki ng'o. Kwa sababu roho yake ya chuma. Ana moyo wa chuma. Utamfundisha habadiliki ng'o. Yule kumsaidia mpeleke kwenye moto. Mpigishe maombi hapa asubuhi mpaka jioni, atabadilika. Mimi ile fire fire yangu ile. Mimi ile pepo akai. Ile niko baba seketi na maya kari akai. Kuna watu wengine mpaka moto ndio kiburi kitaondoka, jeuri itaondoka, vituko vitaondoka, uzinzi utaondoka, mabaya yanaondoka, ushirikina, uzinzi mwingine hauondoki kwa acha uzinzi, acha ye, utaungua motoni, moto upo.
Chuma. Unabidi uingizwe kwenye moto, kwenye makaa ya moto.
Yes.
Upaguliwe.
Yes.
Upaguliwe.
Yes.
Mpaka ile makando kando ya uzinzi atoke.
Yes.
Bila hivyo ni ngumu. Sio maneno vizuri? Tunahitaji moto wa kiroho kwa jina la Yesu.
Amina.
Nisikilize vizuri. Ezekiel anamwambia, anasema kitovu chako hakikusafishwa kwa maji safi wala hakikutiwa nini? Chumvi. Kama hujasafishwa, kuna uchafu mwingine tunaofanya kwa neno la kinabii na ufunuo. Kwa maji safi.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Ezekieli ngapi? 16. Soma.
Ezekieli sura ya 16 mstari wa kwanza
Anzia 4. Anzia 4.
anasema, na katika habari za
Ndio. Kuzaliwa kwako, siku ile wewe uliyezaliwa.
siku ile uliyozaliwa, kitovu chako hakikukatwa.
Mwambie mwenzako, siku ulipozaliwa hukuwekwa wakfu, hukutenganishwa na roho za kiukoo na roho za Adamu wa kwanza. Wangapi walitenganishwa na roho za Adamu wa kwanza? Wapo? Wachache. Sema amen. Muda mwingine tulizaliwa wazazi wetu hawajui sistimu za kiroho. Wakatuzaa hata sadaka kutolea kama ilivyokuwa desturi za Wayahudi walivyomtolea Yesu. Yaani kuna watu wanaishi wao kama wao, hawana mifumo ya kiroho. Hizi ibada ni ibada zinakuwa hai sana. Anasema siku ile ulipozaliwa kitovu chako hakikukatwa wala haukuoshwa.
Wala kuoshwa kwa maji usafishwe.
Tunaoshwa kwa maji na kusafishwa kwa maji. Ndio maana Yesu alifanya ibada ya kuwaosha wanafunzi wake. Maana alikuwa anawatenganisha na roho za kuzaliwa kwao ambazo zilikuwa zinamiliki maisha yao. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wala haukusafishwa, lakini leo utasafishwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Haijalishi kwenu kuna laana, lakini leo utasafishwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Haijalishi mlirogwa, leo utakombolewa kwa jina la Yesu. Haijalishi kwenu kuna vifungo vya maagano, leo vitavunjwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Anasema kitovu chako hakufanyaje?
Hakikukatwa.
Utakuta kuna mifanano ya kifamilia, kuna mifanano ya maisha. Mama yako alipata shida na unapata shida. Mama yako kuzaa kwako alihangaika na wewe kuzaa kwako unahangaika, kwa sababu kitovu chako hakikukatwa. Umenipata vizuri?
Amen.
Lazima kikatwe. Na kukatwa kwake kuna aina nyingi. Kuna rehema, kuna kweli, kuna kuoshwa, kuna kuingiwa motoni. Sema amen. Vitu vyote hivi lazima uvifanye.
Amen.
Ndio maana Biblia inakuambia mambo mengine hayawezekani isipokuwa kufanyaje? Kwa kufunga na kufanyaje? Na kuomba. Maana yake ni nini? Kuna vitu unaweza ukasamehe ukuta bado vimebaki pale pale. Sema amen. Kuna vitu unaweza ukaona kweli ndani yako ni mtakatifu kweli, ni mtu wa ibada kweli, lakini bado kifungo kiko pale pale.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna vitu unaweza ukawa una maombi kweli ya moto na mifungo kweli, lakini bado kifungo kiko pale pale. Kitu hicho kinahitaji ufunuo. Hebu piga makofi kwa Yesu.
Amina.
Kinahitaji mafunuo.
Nuo.
Apatikane mtu aliyebeba ufunuo wako kwa jina la Yesu.
Amina.
Ufunuo ambaye atakwambia fanya vile, fanya vile, unaona matokeo. Bila ya hivyo hakuna chochote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Leo sitaki kuwapeleka saa 10. Mungu anisaidie, sitaki kuwapeleka saa 10 leo. Sitaki kuwapeleka saa 10. Kwa leo kama kuna uchawi leo utaondoka, utaoshwa.
Amen.
Utasafishwa.
Amina.
Utatakasika.
Yes.
Mwanzo 1:2. Mwanzo 1:2.
Anasema Nayo nchi ilikuwa ukiwa
Anasema Nchi ilikuwa ukiwa tena utupu.
tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Giza, watu wengi wanaona giza kwenye maisha yao, anaona giza kwenye biashara zake, unaona giza kwenye ndoa, unaona giza kwenye mahusiano, unaona giza kwenye jambo unalofanya, hata kwenye huduma yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna Roho wa Mungu. Unamhitaji Roho wa Mungu ili usione giza, uone nuru, uone mwanga, uone ishara, uone miujiza, uone matendo makuu ya Mungu yakiwa ndani ya maisha yako. Anasema naye ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza ilikuwa imetawala kwenye vilindi vya maji.
Amen.
Endelea.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Roho imetulia juu ya uso wa maji, lakini vilindi vya maji vimemilikiwa na giza.
Amen.
Wavuvi na waogeleaji ambao wameoga mitoni, nitaweza kukusaidia ili uelewe hili neno. Ambao mmeogelea mitoni, kuna mahali utakuta kuna kilindi cha maji. Sema amen.
Amen.
Mahali pale ukijitosa utoke ukiwa salama, lazima ufe. Lazima ufe. Wavuvi wanaelewa. Yaani boti lako likitoka pale, umeingia pale na wakuta uko sehemu nyingine tofauti. Wangapi mmewahi kuogelea? Umeelewa ninachosema?
Amen.
Unaelewa kinacho blaza? Simama blaza. Alafu nakupenda bure. Wako na shiriki ibada. Umewahi kushuhudia hicho kitu? Ili hebu waambie watu wengine waliozaliwa Dar es Salaam hii. Wamezaliwa watoto wa mayai mayai. Hajaweza kuchapa mbizi hata boti ikianguka. Na kwa maji ambayo maji ndio yanatuzaa kimwili. Roho yanatuzaa kiroho. Maji yanadili na mambo yale ambayo vifungo vya kimwili. Roho inadili na vifungo vya kiroho. Kama hamna elimu hiyo, hamna pata. Roho inaweza kaingilia hadi mwili kaponya hadi mwili. Sema amen. Inaweza kaingilia hadi viungo vya mwili kaponya roho. Kuna vifungo ambavyo haviko rohoni, viko mwilini. Kuna vifungo vya mwilini. Kuna vifungo vya rohoni. Kuna mtu mwenye mindset tu yake iko sawa. Kuna mtu mwingine ni rohoni amepigwa pini rohoni. Sio unaelewa vizuri?
Amen.
Anasema mtazaliwa kwa roho na kwa maji. Mpige Yesu makofi.
Amina.
Wangapi mko tayari kuzaliwa kwa roho na kwa maji?
Amina, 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 amina.
Mungu awabariki. Mungu awabariki. Chukua Biblia yako weka pembeni.